Hii ni Limo Media, chaneli pekee yenye kazi moja tu ya kukuletea habari zote za ukweli na uhakika pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari zetu, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimewafahamisha wanachama wake Wazanzibari pamoja na umma wa Watanzania kuwa mwenyekiti wake Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye ni kiongozi mkuu wa pili wa serikali ya muungano wa Zanzibar akiwa makamu wa rais, yeye na mkewe Bi Awena wamethibitika kupata maambukizi ya COVID-19. Kulingana na taarifa ya chama hicho iliyotumwa kwenye mitandao yake ya kijamii, ACT Wazalendo imesema kuwa wasaidizi kadhaa wa makamu huyo wa rais wa Zanzibar pia wamepatikana na virusi vya Corona baada ya kufanyiwa vipimo. Katika hali ya kuchukua tahadhari zaidi, madaktari walimshauri Maalim Seif kuwa ni vyema awepo chini ya uangalizi maalum katika kipindi chote atakachokuwa anaendelea na matibabu, imesema taarifa ya ACT iliyotumwa kwenye ukurasa rasmi wa Twitter wa chama hicho. Kulingana na taarifa hiyo, Maalim Seif amepumzishwa katika hospitali ya Mzazi Mmoja Unguja, ambako anaendelea kuwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Taarifa hii ya ACT Wazalendo inatolewa wakati kuwa sintofahamu juu ya maradhi ya maambukizi ya Corona kwa ujumla wake nchini Tanzania. Kwa mara ya mwisho Tanzania ilitoa taarifa rasmi juu ya maambukizi na vifo vilivyosababishwa na COVID-19 mwezi Aprili 2020, ambapo wakati huo wagonjwa walikuwa ni 506 na vifo 21. Pia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo alitangaza kuanza kwa kampeni ya kupambana na maambukizi ya virusi vya Corona juma lijalo. Jumamosi, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo alitangaza kuanza kwa kampeni ya kupambana na maambukizi ya virusi vya Corona juma lijalo. Waziri Jafo aliyesema hayo akiwa katika ziara ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli mkoani Tabora, katikati mwa Tanzania, alipokuwa akitoa salamu kwa wakazi wa mkoa huo. Akizungumzia janga la virusi vya Corona, alisema siku ya Jumatatu kampeni ya kupambana na janga hilo itaanza. Hapa Corona haina nafasi, tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kama Mheshimiwa Rais ulivyotuelekeza, na umesema watu wajifukize sana. Na Rais, naomba nikwambie Jumatatu tunaanza kampeni nyingine ya juma zima, season 3, awamu ya 3. Nyungu kama kawaida, tunajifukiza, tunakula matunda, tunamuomba Mungu. Tunaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7. Hatupoi, kazi inaendelea, uchumi wetu lazima usimame, alisema Waziri Jafo. Kauli hii imekuja wakati kukiwa na aina mpya ya virusi vya Corona, aina ya Afrika Kusini, ambavyo vimekuwa vikienea katika nchi za Kiafrika. Pia tukumbuke kuwa siku ya Ijumaa, msemaji mkuu wa serikali nchini Tanzania Dr. Hassan Abbas alisema Tanzania inazingatia miongozo yote ya tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Corona, na hata wakati huu ambao dunia inapambana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi hivyo. Akihojiwa na kituo cha redio cha EFM kilichopo jijini Dar es Salaam, Dr. Abbas alisema sisi Tanzania msimamo wetu ni ule ule. Tunafahamu tatizo lipo duniani na dunia inahangaika, lakini cha kwanza Watanzania waondoe hofu. Wizara ya Afya ilishatoa miongozo. Ile miongozo bado ipo, haijawahi kufutwa. Kuna tahadhari za kuchukua. Hivi wewe kuna mikono mpaka COVID? Alihoji Dr. Abbas. Tulikuwa tunanawa sana shule, baadaye tukaacha. Kwa hiyo kuna zile tahadhari kama alivyosema juzi Mheshimiwa Rais, tuendelee kuzichukua, lakini Tanzania tunaamini tumedhibiti haya maambukizi kwa njia zetu za kisayansi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Tanzania watu wanasahau, wanafikiri tulidharau sana huu ugonjwa. Tulichukua hatua zote dunia ilizokuwa inataka isipokuwa kujifungia ndani, maana kuna watu wanatamani sana kufungiwa ndani, sijui kuna nini huko ndani, alisema Bwana Abbas.
Alhamisi ya wiki iliyopita, ikiwa ni siku moja baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutaka Wizara ya Afya kutokimbilia chanjo ya Corona bila kujiridhisha. Shirika la Afya Duniani WHO lilitaka nchi hiyo kujiandaa na chanjo ya Corona kama mataifa mengine duniani. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, mkuu wa WHO ukanda Afrika Dr. Matshidiso Moeti alisema kuwa Tanzania inatakiwa kutumia mwanya wa upatikanaji wa chanjo kwa faida ya wananchi na kanda ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeanza kuwasiliana upya na ngazi za juu za uongozi na tunatoa mchango wetu kama ilivyokuwa hapo mwanzo, na tunataka kushirikiana na Tanzania kwa niaba ya watu wa Tanzania, nchi jirani na dunia kwa ujumla. Sehemu ya mawasiliano yetu na Tanzania ni kukumbusha serikali kuwa hii ni sehemu ya makubaliano ya kanuni za afya za kimataifa ambapo nchi wanachama wamekubali kwa pamoja kuzuia kusambaa kwa magonjwa, anasema Dr. Moeti. WHO inasema kuwa imekuwa ikitoa mchango na kuwasiliana na serikali ya Tanzania kuanzia mwanzo wa janga hili la Corona. Shirika hilo pia limesisitiza Tanzania kutoa takwimu za mwenendo wa Corona nchini Tanzania ili iwe rahisi katika kupambana na kuzuia maambukizi mapya. Moja ya makubaliano ya wanachama ni kutoa takwimu za mwenendo wa ugonjwa. Nimewakumbusha serikali ya Tanzania na ninayo kumbukumbu kwa maandishi kuwa wao ni sehemu ya wanachama, hivyo wanatakiwa kuitika wito huu. Tuna imani kuwa mawasiliano yetu kuhusu chanjo yatazingatiwa ili kukabili maambukizi ya virusi, ameongeza Dr. Moeti. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa mpya iliyotolewa na akaunti ya mtandao wa Twitter ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ikithibitisha kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif na mke wake wamekutwa na maambukizi ya COVID-19. Haya amesemwa na chama hicho ikiwa mpaka sasa bado hatujapata kauli yoyote ya serikali juu ya hili. Hivyo kwa taarifa zaidi nitakuletea kwa litakaloendelea. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.